Shabani TV, we are the best.
Na mpenzi mtazamaji wa Shabani Cup, hicho hapo ni kikosi cha G3 Sport wakiwa wanajiandaa kuanza mikwaju ya penalty dhidi ya timu ya Excellent, na kikosi namba 2 ndicho kikosi cha timu ya Excellent wakiwa wanajipanga kabisa kuanza mikwaju dhidi ya timu ya G3 Sport kwenye Shabani Cup. Nani ataibuka na ushindi? Tupe masikio kwenye dakika hizi ambazo zimesalia, ni dakika za mikwaju kabisa. Huko nami Fajo Mafa kwenye kamera yupo Kutinho Boy, mchezaji namba 14 ngongoni, anabeba dhamana ya timu ya Excellent dhidi ya timu ya G3 Sport, ambaye si mwingine Adoric ndiye aliyechaguliwa kuipiga pena ya kwanza kabisa ya mchezo huu wa siku ya leo. Ngoja tuone nini kinatokea. Bado wanitafuta nafasi nzuri, na moja kwa moja nafasi imeonekana ya kuweka mpira vizuri. Amejipanga vizuri Adoric, alikuwa bado kuamuriwa, tayari alikuwa ameshaamua kuipiga pena yake ya kwanza, lakini mwamuzi akamwambia tulia, usiwe na kiwewe, tulia kwanza, tulia. Kipenga kimelia na moja kwa moja Adoric amejipanga, amepiga mpira lakini umechukuliwa huo. Goalkeeper alisema Adoric usinizoee. Goalkeeper wa timu ya G3 Sport ambaye si mwingine Kitungana namba 32 mgongoni amemwambia Adoric usinizoee, hauwezi ukanifunga bao wewe, nimesha kujua mkono wako nimeutarget baba, wewe kunifunga ni kazi ngumu sana. Mchezaji namba 14 mgongoni wa timu ya G3 Sport anakwenda kuiwakilisha timu ya G3 Sport kwa kuipiga pena ya kwanza kabisa upande wa G3 Sport. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Namba 14 mgongoni ambaye si mwingine Ramadhan. Ramadhan, kipenga kimelia, amevuta pumzi na moja kwa moja amepiga, umeingia ndani. Ni msumari mmoja mzuri sana, umeingia ndani. G3 Sport wameongoza bao moja dhidi ya Excellent. Ni mikwaju ya penalty, bado ni moja moja mpaka sasa. Mr. Kipara namba 4 mgongoni ambaye si mwingine anakwenda kuipiga pena ya pili upande wa Excellent. Mlongecha amebeba dhamana ya timu ya Excellent kuipiga pena namba 2. Bado Excellent wanadaiwa bao moja. Goalkeeper wa timu ya G3 Sport amevuta pumzi. Mlongecha amepiga mpira, ni kamba nzuri sana, amekaa kichina kabisa na moja kwa moja analishangilia bao lake. Ni bao nzuri ambayo amelipiga Mlongecha, wenzake wanakwenda kumpokea. Mchezaji namba 3 mgongoni ambaye anawakilisha timu ya G3 Sport anakwenda kuipiga pena namba 2 upande wa G3 Sport ambaye si mwingine ni Mtange. Anawaambia mashabiki wa G3 Sport, msijali, ushindi ni wa kwetu, lazima niongoze bao. Mtange na ball, ngoja tuone nini kinatokea. Kipenga kimelia na moja kwa moja anajipanga kuupiga mpira wa Mtange, ameutupa nje, ameutupa mpira nje Mtange, na moja kwa moja matokeo yamekuwa ni 1-1 mpaka sasa hivi. Matokeo ni 1-1 mpaka sasa hivi.
Mchezaji wa tatu upande wa Excellent aniongoza timu ya Excellent kuipiga pena ya tatu akiwa amevalia jezi namba 12 mgongoni, ambaye si mwingine ni Aaron. Anakwenda kuiwakilisha timu ya Excellent au timu ya CE kwa kuipiga pena namba 3. Ngoje tuone nini kinatokea. Kipenga kimelia. Aaron amepiga kamba nzuri sana. Yaani goalkeeper hakutikisika kabisa. Imekuwa ni goli nzuri sana. Goli la kifundi. Aaron anawainua mashabiki wa timu ya Excellent na kuambia mimi nitawakilisha, msijali. Jezi namba 2 mgongoni ambaye si mwingine Thomas anakwenda kuipiga pena namba 3 kwa upande wa G3 Sport. Thomas anawaambia mashabiki wa G3 Sport, msijali, ninawakilisha timu. Ushindi ni lazima, lazima tuondoke na ushindi siku ya leo. Hatukubali kupigwa na Excellent. Lazima ligi ya Shabani Cup tuende nayo. Thomas amevuta pumzi na moja kwa moja kipenga kimelia. Thomas amepiga kamba nzuri sana. Bado ni 2-2 mpaka sasa hivi. Nani wa kuibuka na ushindi? Vidume viwili vimekutana siku ya leo, Excellent pamoja na G3 Sport. Hakuna anayekubali mwenzake kupita. Bado hali ni ngumu kwa timu zote mbili. Huzi namba 17 mgongoni anajipanga kupiga pena namba 4 kwa upande wa Excellent. Pepe, ngoja tuone nini kinatokea. Amejipanga kuipiga pena, kipenga kimelia. Pepe amepiga kamba nzuri sana. Ni bao la kiufundi kabisa ambalo Messi ndiye ameshawahi kulipiga bao hilo. Mambo yanakwenda kama walivyopangilia. Mashabiki wa Excellent wanazidi kushangilia. Hakika nyumbani kumenoga. Hakika nyumbani kumenoga. Hali ni ngumu kwa timu zote mbili. Excellent bado wameongoza bao 3-2. Tuone mchezaji namba 4 kwa upande wa G3 Sport ambaye amevalia uzi namba 8, Dedie. Amepumua vizuri Dedie. Kamba imeingia, kamba nzuri sana. Dedie anawaambia mashabiki wa G3 msijali, hapa lazima kieleweke. Nani wa kumalizia? Wanaulizana nani ambaye atabeba lawama la timu, nani ambaye atawakilisha timu. Wamesema kwamba goalkeeper awakilishe timu. Goalkeeper amechukua lawama za timu, ikiwa ni pena ya mwisho kabisa. Imepigwa na mchezaji namba 32 ambaye ni goalkeeper wa timu ya Excellent anayetambulika kwa jina la Ibrahim Baka. Ametulia vizuri na moja kwa moja amejipanga kuipiga kamba hiyo. Amepiga kamba nzuri sana. Amebaki mmoja kutoka kwa timu ya G3 Sport. Huzi namba 7 mgongoni, amejipanga kuipiga pena ya mwisho. Tuone nani ataibuka na ushindi wa siku ya leo. Aliyebeba zamana ya mwisho ya timu ya G3 Sport Ni mchezaji namba 7 mgongoni ambaye anatambulika kwa jina la Lumumba. Wachezaji wa timu ya Excellent wanafurahia ushindi wa siku ya leo. Kipenga kimelia. Lumumba, tuone nini anakifanya. Lumumba, golikipa ameutoa mpira huo, amewainua mashabiki wa timu ya Excellent. Vurugu imeonekana kwenye uwanja, mashabiki wakishangilia ushindi wao wa siku ya leo. Wanamshangilia Ibra golikipa kwa kuliondoa vizuri bao la mwisho, pena ya mwisho ambayo imepigwa na mchezaji namba 7 mgongoni ambaye ni Lumumba. Lumumba ameangusha timu ya G3 Sport. Pena yake imeondolewa kabisa nje. Mashabiki wanashangilia ushindi, mashabiki wanashangilia ushindi, Excellent wanashangilia ushindi wao na kusema kwamba Shabani Cup tunaendelea nayo, tutakuwa nayo na tutazidi kuwa nayo. Leo ni kivumbi, lazima mmoja abaki na mwingine aendelee. Excellent wamesema kwamba lazima tuendelee na ligi hii ya Shabani Cup. Asante kwa kuwa nasi kwenye siku ya leo kwenye dakika 90 pamoja na kuwa nasi kwenye mikwaju ya penalty. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, Faja Mafa Eshiko Onjwanti Kombo. Ciao.